Ni siku chache tu tangu mvutano ndani ya Azimio zuke kuhusu nafasi za tume ya huduma kwa bunge, ambapo viongozi wa Jubilee walilimbikizia lawama chama cha ODM kwa kuchukua nafasi zilizotengewa Jubilee. Mvutano ambao ulielekezwa hadi kwenye vikao vya bunge, vyama hivyo vikilaumiana.
We are in a mutual relationship. And we also are in a relationship that we demand respect. So Wiper got their share, and from here, Jubilee was supposed to get their share.
Na sasa muungano wa Azimio, akiwemo kiranja wa wachache bungeni, wamejitokeza kutupilia mbali madai ya malumbano.
That is neither here nor there. You can see we are one, and we have stated very clearly that we have discussed these matters, we have been with the principals, and we are one team.
There was no disagreement even in the letters, yeah? That doesn't mean that there was disagreement or there was difference, yeah? So what happened then was that it's the communication that came at different times. And I was actually out of the country, he was in the country. So that is the difference. But otherwise, at the personal level, at the leadership level, we don't have any difference.
Wiki jana Seneta Fatma Dullo aling'olewa kwenye orodha ya wawakilishi wa muungano na nafasi yake kupewa seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni, Jubilee ikitishia kujiondoa.
We were not coerced to join ODM in Azimio. We joined willingly, and if they mistreat Jubilee members, we leave them willingly.
Hatua hii ikionekana kama juhudi za kuzima mianya zilizoibuka katika muungano huo. Wanasisitiza kuwa muungano huo uko imara.
We've had a discussions with Baba, with Uhuru, with Kalonzo Musyoka this morning. And so we are talking from a point of knowledge.
Vita vingine vinavyotarajiwa ni kuhusu uteuzi wa wabunge kwenye vikao vya EALA. Tangu kushindwa uchaguzi, muungano umekumbwa na msukosuko, wanachama wake wakigura na kuelekea Kenya Kwanza. Aidha, madai ya kununuliwa kwa wabunge wa Azimio pia yamekithiri.
Acha siasa ya mapema.
Martin Opio, K24TV, Nairobi.